So naweza kusimama proud hapa mbele yenu na nikasema confidently kwamba maumivu au pain ndio kitu pekee ambacho kimeweza kunifikisha mimi hapa nilipo leo. Mimi Kasy hapa nilipo leo na hii followers wangu wachache hapa kwenye trading na kujulikana kidogo. Yani vyote, achievement zote, hata mimi kuingia kwenye trading industry, achievement zote ni kwa sababu ya pain, ya maumivu ya kufeli kwenye maisha yangu. Bila kufeli kwenye maisha yangu wala kupitia maumivu fulani singeweza kukua. And always waga nikifika yale maumivu najiona kama ni mtu mwenye laana, mtu asiye na bahati, mtu fulani hivi yani. Lakini at the end of the time nikiface ile pain na kutoikimbia, nakuja kugundua kwamba hii pain ndio imenijenga mimi kuwa hivi leo. Bila hii pain nisingekuwa hivi leo. Kwa hiyo waga nashukuru always. Kwa hiyo Mungu akikuletea maumivu ya maisha yako, usichukulie negative. Jua kwamba hii ni moja kati ya njia ya kupush. Unamwomba Mungu mafanikio, lakini akikupa maumivu kidogo, unachanganyikiwa. How will you? So ukimwomba Mungu mafanikio, jua tu kwamba pain ndio kitu pekee ambacho atakupa. Na akikupa usikimbie. Vijana wengi tunapenda comfort. Unajua ni kawaida kila mtu kupenda comfort, maisha fulani hivi easy, lakini hamna growth kwenye maisha. Trust me, hamna growth. Angalia hata watu walioajiriwa. Growth gani ipo? Kwa sababu kila siku challenges ni zile zile. Yani hamna new challenges. Lakini kwenye business side kama sisi trader, ukifika kwenye challenges, you tafuta new solutions za kusolve hizo challenges na kugrow. So hiyo inasababisha nini? Growth. Kwa hiyo ewe kijana mwenzangu, ukimwomba Mungu mafanikio, hawezi akakupa mafanikio, atakupa mikakati au njia. Shit. So nilikuwa nimeangusha sendo. So ukimwomba Mungu mafanikio, jua tu kwamba hatakupa mafanikio direct, bali atakupa mikakati na njia ya kufikisha kwenye mafanikio.